Natumai mko salama, mko sawa, na tunaendelea kujiangalia na kulinda mioyo yetu, na ninajua Bwana anatupenda, ako na mambo mema katika maisha yetu, na mahali ulipo popote na jamii yako na marafiki zako, Bwana awabariki na awatendee mambo mema. Nataka tushiriki neno la Bwana kwa kifupi kwa ajili ya yale yametenda. Bwana agali ananena, hata kama watu wananena mambo mengi, pia jifundishe kujua Bwana anasema nini wakati kama huu, na ananena mambo mema katika maisha yetu. Tuombe kwa pamoja. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu, twaja kwako kwa siku ya leo. Tuna imani na tunajua ya kwamba wewe ni Baba mwema na wewe ni Mungu wa baraka. Tunatoa maisha yetu na nafsi zetu kwako, utuongoze na utulinde. Zidi kutembea pamoja nasi, tufiche mahali adui hawawezi kutuona. Tumeamua kujenga juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, na mahali pale dhoruba zikinja, mawimbi yakinja, yapige maisha yetu, tutasimama imara. Tuna declare na tunasema baada ya dhiki hii tutaona mambo yaliyo mazuri. Baada ya dhiki na nena faraja. Asante Bwana, nena nasi na mioyo yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini, amen. Nataka tuangalie katika Biblia zetu kitabu cha Yoshua. Yoshua alichukua usukani wakati Musa alipoondoka, na Joshua walitembea pamoja na Musa kama vile Musa alivyotembea na Mungu. Tunaona hata Paulo akiandikia makanisa akisema, muniige mimi kama vile nimeiga Kristo. Na huyu Joshua alimuiga Musa tangia siku zile za kutoka Misri. Alitembea na Musa, akaenda katika mlima wa Sinai, akaona miujiza ile Bwana alitenda. Na siku ile ilifika sasa na Yoshua akaondoka, Musa akachukua usukani. Na kuna maneno Mungu alikuwa amemwambia Musa na aliambia pia Joshua wakati alikuwa anachukua usukani. Na tunaona katika kitabu cha Hesabu, Numbers 33:53, tunaona ahadi ya Bwana. Na ninataka kusema God's record is intact. Yaani rekodi ya Bwana igari sawasawa, iko kamili. Na njia ingine ni kusema chochote Bwana amesema atatimiza. Na kitabu cha Hesabu 3:53 inasema hivi, and you shall dispossess the inhabitants of the land and dwell therein, for I have given you the land to possess it. Haya ndiyo maneno Mungu alikuwa amenena kupitia Musa. Wakati wote aliambia Musa, sikuwatoa Misri niwaache jangwani. Mungu hakukuokoa ili uteseke tu na ukufe bila tumaini na uondoke dunia hii. Lazima utafulfill your purpose. Hatima yako ni lazima itatimilika katika maisha yako. Na watu wengi wanauliza, mchungaji, mtu wa Mungu, nabii, nena, Mungu anasema nini wakati huu? Nataka kukuambia kama nimefungua macho hivi, Mungu anasema rekodi yake, kile amesema ni lazima atatimiza. Atatimizia wewe. Alitimizia the other generations, akatimizia watu wengi wa dunia. Kina Abraham akawatoa nchi ya kwao, akawaambia nitawabariki. Si alitenda? Akatoa watu wengi kama Daudi, akamtia mafuta awe mtawala. Si alimshinda Goliath? Akamtoa mtu kama Jacob, akamwabariki wakati alibarikiwa na baba yake, akamwambia utaenda na utarudi. Na si Jacob alienda na akarudi, na Bwana akampigania. Na hata wewe nataka nikwambie, rekodi ya Bwana hakuna mtu ataifuja. Rekodi nyingi zimefujwa. Nimeona akina Usain Bolt wamekimbia bio katika zile bio za 100 meters, na wengine wamekuja hivi karibuni wamesifunja, lakini hakuna mtu atafuja rekodi ya Mungu, maana kile amesema atatimiza na atatenda. Na Mungu anamwambia Joshua, akamwambia Joshua katika Yoshua, kama vile niliambia Musa, bado nimeshikilia pale, rekodi yangu iko. Bwana habadiliki, akinena amenena, akinena nani atakayepinga? Kama wakati huu amesema ya kwamba tutatomboa, kesho yetu tutaiona, na kama haya mapito tunayapita, Bwana atakuwa pamoja nasi. Si ametuambia katika Isaya ya kwamba hata tunapopita katika maji mengi hayatatusonga, hata katika tunapita mafuriko hayatatumbeba, hata moto ikiashwa, amesema mimi nitahakikisha hamjaishia kwa huyo moto. Kuna moto wa coronavirus, kuna moto wa makansa, kuna moto ya mambo mengi. Hata leo mvua imenyesha, watu wengi kule Budalangi na mahali tofauti tunaona kumezama. Nataka kuwatia moyo niwaambie, ahadi za Bwana ama rekodi ya Bwana ni sawa na ni kamili. Aliyesema si atatenda, si ameahidi. Muibaji moja aliiba akasema ameahidi atatenda. Mtumainie Bwana. Wakati kama huu ni wa kusimama imara. Hesabika kuwa mtu ambaye anaamini Bwana anaweza tenda. Kama vile alimwambia Musa, anamrudia Joshua katika Joshua 21 mstari wa 43 mpaka wa 45. Tusome vile Biblia inasema. Sikiza haya. So the Lord gave Israel all the land of which he had sworn to give to their fathers, and they took possession of it and dwelled in it. Tunaona Biblia inasema wakati wa Joshua yale yote alikuwa ameambia Musa atatenda, alitenda. Na ninakwambia hivi, kama unaamini ya kwamba Bwana anaponya, utaponywa na umepona katika jina la Yesu. Haleluya! Kama Bwana amesema atakuinua, usiangalie mambo unayopitia saa hii. Si aliambia Petero njoo, na Petero akaanza kutembea juu ya maji, lakini akasikia mitume wakisema ataweza kweli? Akaona mawimbi, nayo mawimbi katika mawazo yake. Siku hizi sio yale tunasikia watu wakisema, sio yale tunayaona, ni yale Mungu amesema. Aliambia Yoshua, nitakupatia urithi kama vile Musa nilikuwa nimemwahidia. Na si Bwana alitenda? Na wewe Bwana atakutendea katika jina la Yesu. Usifadhaike, usife moyo katika jina la Yesu. Rekodi ya Bwana iko imara, iko gangari, iko chonjo katika lugha ile tunaongea siku hizi. Biblia inasema hivi katika mstari wa 44, and the Lord gave them rest all around according to what he had sworn to their fathers, and not a man of all their enemies stood against them. The Lord delivered all their enemies into their hand. Mpendo, dunia hiyo haiwezi tembea ukiwa tupu. Yaani ni lazima ushikilie jambo ama neno. Mungu amesema nini kuhusu maisha yako, kuhusu janga unalopitia, kuhusu mambo ambayo unapitia. Yale mambo ndiyo yanafaa kuwa kumbukumbu yetu. Na Biblia inasema vile Joshua aliyashika yale Musa alikuwa ameambiwa, akisikia na masikio yake, Bwana alitenda vile. Tunaona Biblia imesema aliwapa nadhiri na ahadi yake vile alikuwa ameambia Musa. Na jambo la pili, aliwapa pumziko. Ninaomba Bwana awapatie pumziko wakati huu. Watu wako katika bio, watu wako katika mambo mengi, lakini tulieni. Wakati bahari na wana wa Israeli walitokwa nyuma na yule adui wao ambaye anaitwa Farao, ilifika mahali mbele yao ni bahari ya Shamu, nyuma wa Misri wamewafuata, pande ile na pande ile ni milimo na maadui. Ndio Musa, ndio Joshua, Musa pamoja na Joshua najua alikuwa pale, wakalilia Bwana. Bwana aliwaambia nini? Simameni imara. In other word, alikuwa anasema nitawapa pumziko. Bwana akupatie pumziko la kujua ya kwamba mambo yatakuwa ni swali katika jina la Yesu. With Jesus in the storm, we can smile at the storm, kwa sababu Mungu yupo. Hata wakati mitume walikuwa katika baharini na mambo na dhoruba zimekuja, walimuamsha Yesu akasema, Yesu, tunaangamia. Naye Yesu akaamuka akatuliza bahari. Ninatuma mtuliza bahari katika maisha yako. Ninatuma mtuliza bahari katika biashara yako. Ninatuma mtuliza bahari katika hiyo wodi huko, katika hilo gonjwa linakuweka chini. Pokea ule hali ya utulivu. May you receive the rest of God. Pokeeni hiyo neema na baraka ya Bwana ambaye ameahidia. Na mstari wa mwisho Biblia inasema, napenda mstari wa 45. The Bible says, not a word failed. Hakuna neno hata moja halikutimia. Kwa hivyo tunaona God's record is intact.
Hata wakati Yesu alizaliwa, kutoka mwanzo Adamu alikuwa ameambiwa nitamuinua mbegu ya mwanamke itakayomuua joka ambaye ni shetani. Baada ya miaka mingi Yesu amezaliwa, watu kutoka mashariki wameona nyota, wanaenda Jerusalem. Mfalme Herodi haelewi, akaita manabii, ndio wakamwambia kulingana na Mika ambaye ni nabii, ilikuwa imetabiriwa kutakuwa na mfalme atakayezaliwa na ikatimika. Nami nasema siku ya leo, not a word fail. Na ninasema hivi, Bwana amesema atakuponya, pokea huo mponyaji. Not a word will fail. Bwana amesema atainua biashara. By the way, God does not. Ndio najua naweza tumia IMF na World Bank na kadhalika, lakini njia za Mungu akitaka kukuinua na kukutendea zitakushangaza mpendwa. Ninaomba hivi, ahadi yote, maombi yote umeomba na unabii umewahi pokea, not a word will fail in your life. Kwa hivyo namalizia nikisema the record of God is intact. Kwa nini rekodi ya Bwana ni intact? Yale mambo yote yalitabiri na akanena kulingana na kitabu cha Joshua mstari wa 43, as he had said and sworn, aliwapatia hiyo nchi yote ya Kanani, na hata leo nyinyi ni washahidi. Jambo la pili, aliwapatia ile hali ya utulivu, akawapatia pumziko. Umekimbia, umetembea, umehema, umepigana na mambo. Naomba Bwana ainue mkono wake wa faraja ushuke juu yako katika jina la Yesu. Na jambo la tatu ni hivi, not a word failed. Ninasema hakuna neno la Bwana litaanguka chini lisitimize kusudio lake ambalo amekusudia katika maisha yetu. Janga hili tunaliweza. You are more than a conqueror. Put a smile in your face. Tembea na Mungu, tembea na Mungu. Rekodi zake hazifujwi na hasitafujika. Muibi wa zamani aliiba na akasema ahadi zake hazifujiki milele. I declare that in Jesus name. Tembea na Yesu na Bwana akusaidie tunapoomba pamoja. Mwenyezi Mungu, tunakuinua, tunakutukuza. Si uliambia Musa utawapa wana wa Israeli mji wa Kanani, na hata wakati alikuwa hayupo, Joshua akachukua usukani akatembea, ukampa kulingana na vile ulikuwa umeambia Musa. Kuna mambo umenena katika maisha yetu, kuna mambo umenena katika Biblia hii, tunayapokea. Umesema tutaponywa, tunaamini tumeponywa. Umesema tutainuliwa, tunaamini kuinuliwa. Umesema utatubariki kiroho, utabariki afya yetu, tunapokea katika jina la Yesu. Na katika kitabu cha Joshua tunaona not a word failed. Tunasema hivi, neno lako haulitupi likarudi bure. Tenda mambo makubwa, ponya maisha yetu, ponya nchi yetu, ondoa jangwa hili la coronavirus, ninaling'oa katika jina la Yesu. Ondoka na uende mahame in Jesus name. Kila kansa, kila umasikini, walio na uoga na ng'oa uoga, na weka amani na utulizi wa Bwana katika maisha yako, na Bwana akubariki na akuonekanie, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Bwana wa majeshi akubariki sana. Endelea kujiandaa vizuri, usaidie katika kujenga nyumba ya Bwana na kupitia matoleo yako. Tuendelee tu. Baada ya mafundisho haya mtaona nambari ambazo mnaweza toa sadaka zenu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tunasema kawaida hakuna ibada imekamilika bila na wewe kumtolea Bwana zaka zako kamili, hata wakati kama huu. Uwe kama kanisa la Macedonia, wakati walikuwa wanapitia mambo mengi katika Wakorintho 8, walisimama na kazi ya Bwana. Naye Paulo hata wakati alikuwa anateseka na amefungwa, watu wote wa kanisa la Filipi na wengi walitoa nadhiri zao. Naye tunaona katika Wafilipi 4:13 Paulo anawapea na anasema Mungu akutane na mahitaji yenu kulingana na utukufu uliye ndani ya Kristo. Kuwa salama, Bwana awatende mambo mema. Tutaendelea kuonana na tutaendelea kushirikiana pamoja katika this online church. Shalom, shalom. Amen.